Mbele yako ni naye mchezaji wa zamani wa Yanga Afrika MOHAMED HUSSEIN Machinga, wenyewe wanamuita hivyo, na unajua huyu ndo alikuwa mkali wa mabao na mpaka sasa hakuna mtu yeyote, mshambuliaji yeyote ambaye ameweza kuivunja rekodi yake ya kufunga. Anko, habari yako bwana?
Salama kabisa. Habari ya kwako bwana?
Safi. Muda mrefu kidogo tumeonana.
Ndio.
Mimi nikionana wewe swali langu nakuwaga moja tu. Kwa nini kumekuwa na ugumu sana kwenye kufunga? Hawa washambuliaji wa kisasa hawawezi kufikia hata nusu ya kipindi kile ambacho nyinyi mlikuwa mkifanya.
Kikubwa ni wachezaji wenyewe, kwa sababu mwalimu akiwa anawafundisha, kwa hiyo unapokea yale ya mwalimu, yakishindikana mwalimu unafanya jitihada za kwako wewe binafsi. Kwa hiyo unasema mimi ngoja niisaidie timu. Kwa hiyo lakini sasa hivi hamna vitu kama hivyo. Naona wachezaji wengi wanacheza ndio, lakini kwenye ufungaji wanakuwa yani hawafikii vile tulivyokuwa tunacheza sisi. Mimi nasema labda kikubwa ni wenyewe kuwa na papala wakishafika katika ile 18 au ndani ya penalty box, yani maamuzi, hawafanyi maamuzi yale ya haraka. Kwa sababu unajua wao wanachokifanya wakishapokea mpira ndo wanafikiria ule mpira ni upeleke wapi. Lakini kabla hujaupokea mpira, tayari wewe umeshafanya mahesabu yako, unajua kabisa huu mpira ukifika mimi naupeleka pale. Kwa hiyo vitu vinakuwa vinawashinda sana.
Fiston Kalala Mayele kwa upande wa Yanga Afrika anaongoza akiwa na magoli 10, na tumeona juzi hapa shabiki ajitokeza akamkabidhi zawadi ya ng'ombe. Kipindi ambacho wewe unacheza mpira, ushawahi kupata zawadi yoyote?
Kipindi mimi nacheza kweli, na tulienda kucheza mechi kule Manungu. Kweli Masai mmoja alinipatia mbuzi. Mimi nilipata mbuzi. Kutokana na jinsi gani nilivyokuwa nacheza na nilikuwa nimefunga magoli pale. Kwa hiyo yule mshabiki tu akaja akasema bwana nakukabidhi mbuzi huyu.
Na unakizungumziaje kiwango cha Fiston Mayele?
Mimi nasema Fiston Mayele kwa muda huu kwa kweli anatupa raha sana. Na anafanya vile vitu ambavyo mimi nilikuwa navifanya. Kwa sababu unaona kabisa jinsi gani akipata mpira anavyokwenda pale katika goli. Ni mtu ambaye ni mwepesi sana kufanya maamuzi. Kwa hiyo mimi nasema yuko vizuri.
Na ingekuwa kipindi chako kile wakati unacheza, Fiston Mayele angekuwa kwa benchi?
Asingeniweka benchi kwa sababu bado sisi tulikuwa tuna viwango vikubwa sana. Kwa hiyo sisi kwanza kupata nafasi kipindi sisi tunacheza ingekuwa ngumu sana.
Yeye itakiwa afanye nini ili akuweke benchi?
Aongeze juhudi za kwake yeye binafsi. Kwa hiyo mimi nasema kwa hivi alivyo sasa hivi, Mayele, mimi sina doubt yoyote.
Na kama Mayele ingeonekana aongeze juhudi, maana yake kwamba viwango vya washambuliaji Tanzania vimeshuka sana.
Mimi nasema viwango vya wachezaji wetu wa sasa hivi vimeshuka kweli, kwa sababu unaona kila mwaka anakuja mgeni mgeni mgeni, labda mwaka jana tu, na hata hivyo yule mchezaji aliyokuwa mchezaji bora aliofunga magoli mengi, magoli 16 mwaka jana, ambaye ni Boko alifunga magoli 16, sio? Bado yani unaona hamna upinzani ule kama tulivyokuwa sisi kipindi chetu. Maana kipindi chetu mtu anakuwa na goli labda 20, anafuatia na goli 21. Unaona kabisa kuna upinzani hapo. Kwa hiyo sasa hivi kidogo unaona wapo vijana ambao kidogo na wao wameanza kuamka sasa hivi. Wanajua nini cha kufanya sasa hivi. Kwa sababu kama hawa wachezaji wa tunasema professional. Unaona jinsi gani wanavyojitolea na jinsi gani wanavyokuwa wanacheza, wanataka kitu fulani. Kwa hiyo ndio hivyo wachezaji wetu nao wanatakiwa waongeze juhudi, wawe na wivu wa maendeleo.
Na ukitazama ligi yetu kwa ujumla, ni mchezaji gani ambaye anakuvutia?
Bana, mimi nampenda sana yule mtu mmoja anaitwa Bangala pale.
Yannick. Kwa nini?
Yule jamaa anafanya vitu ambavyo Constantino Kimanda alikuwa anavifanya. Kimanda alikuwa bonge la mchezaji kama anavyocheza huyu Bangala.
Yannick Bangala. Kwa kumalizia sasa, timu yako Yanga Afrika unaiona inaweza ikatoa ubingwa msimu huu?
Mimi nasema mwaka huu tuna jambo letu na ubingwa lazima tuuchukue kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Amina.
Inshallah.
Nikushukuru sana.
Asante sana ndugu.
Okay, asante.